Mimi nataka kukuhakikishia serikali itakulinda kwenye hili. Umefanya kitu kikubwa, mumshangilie sana. Umefanya lile ambalo halikufanikiwa kwa muda mrefu, kwa sababu na wewe kiwanda hiki ulibinafsishwa ukapewa tangu mwaka 96. Umekaa nacho, unapiga mipango we, angalau umekawia, lakini umefika. Lakini kwa Aboud yeye amekaa navyo we, akaenda akakopea hela akanunua mabasi we, kiwanda kinakufa we, wafanyakazi waliokuwa wanafanya mle wakawa nakufa, yeye anawabeba kwenye mabasi kwenda kuwazika. This is not fair. Mimi nitazungumza kwa uwazi kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninampenda sana Aboud, lakini kwenye viwanda hapana. Na niwaombe serikali, Wizara ya Fedha na wizara zingine zote za kilimo na kadhalika. Kwa sasa hivi tunaagiza mafuta ya kula almost 40% nafikiri. Nchi hii si ya kuagiza mafuta ya kula. Tunatumia hela zetu dola kwenda kuagiza mafuta ya kula kutoka nje. Tuna alizeti, tuna karanga, tuna kadhalika, lakini viwanda tuliviua sisi wenyewe. Na kwa Morogoro aliviua mbunge wetu wa Morogoro. Leo mbunge utanivumilia, ya leo sio mazuri sana kwako. Jana it was fine, lakini today I have to say it the truth. Niwaombe wawekezaji wanaopewa viwanda na wale wengine ambao walipewa viwanda wamekaa navyo hawajaviendeleza, serikali vichukue. Waziri wa viwanda usichelewe, wala usiulize sura. Inawezekana wapo hata viongozi wengine wa CCM walijimilikisha humo kwa chini chini. Nyang'anya, usijali tena. Wakati huu ndio wa kunyang'anya, kwa sababu mimi nipo. Nikishaondoka yatarudi yale yale.